Na michezoni ni kuwa timu ya taifa ya soka ya akina dada Harambee Starlets na ile ya akina dada wasiozidi umri wa miaka 17 Junior Starlets ziliandaa kikao na rais wa shirikisho la soka nchini Hussein Mohamed na katibu wa wizara ya michezo Peter Tum ugani Moi Kasarani. Kikao hicho kilikuwa cha kuwapa motisha wachezaji hao ambao wamekuwa kambini wakijiandalia michuano mbalimbali. Harambee Starlets wanajiandalia michuano ya kufuzu dimba ya akina dada la kombe la bara Afrika ambapo watachuana na Tunisia hapo kesho ugani Ulinzi kabla ya kuelekea Tunisia katika mechi ya mkondo wa pili. Upande mwingine, Junior Starlets wanajiandalia michuano ya kufuzu dimba la kombe la dunia ambalo wanatarajiwa kuchuana na Uganda siku chache zijazo wakiwa na lengo la kufuzu dimba la dunia kwa mara ya pili.
Kule Ulinzi Ijumaa. They have done their best in terms of preparation. Let me take this opportunity to thank FKF for their plan of action in terms of preparing these young ladies. They are those ones that are the senior team that you saw.
Tuko nao, tutatembea nao hii safari na tutaweza kuwapatia ile usaidizi ama ile support ambayo wanahitaji kuhakikisha kwamba wameleta ushindi nyumbani. Pamoja na
The motivation for the upcoming match. It's always a good motivation to have the leadership come to the camp, make their own time, come to the camp. That aside from them giving us support, we've always had their support. They've given us all, I will say. It hasn't been a difficult camp, and I'm always glad that the Vice President is always around to see what's happening and always a phone call away. It's a good thing for us that they've been here during preparation. It's a motivation for me as a coach and also for the bench and the entire team. The girls are happy, and as you can see, they're geared up. We are waiting for the match. We've heard what the PS
Muhimu. So kwa wale wachezaji wako hapa sahi, focus yetu ni hapo tuweze kupata ushindi against Uganda kwa first round. Tuwezi sema ni mechi rahisi.
Na mashindano ya